Naam, bado tuko Amana Hospital hapa na kama unavyoona gari ya jeshi imesogea karibu kabisa na mlango wa mochwari kwa ajili ya kubeba majeneza ya watu ambao wamefariki kwenye ajali ya KARIAKOO, na tayari ndugu wametambua miili na gari ya jeshi inabeba kwa ajili ya kwenda kuiaga viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa unavyoona ushirikiano ni mkubwa sana. Wanajeshi wako hapo pamoja na Msalaba Mwekundu. Huu ni mlango wa mochwari ambapo wanasubiri majeneza. Huku ndani tayari yamewekwa majeneza baadhi na baadhi yanasubiriwa hapo. Na unaowaona hapo ni wanajeshi pamoja na chama cha Msalaba Mwekundu. Wao wanasaidizana hapo kubeba majeneza, wanayaweka ndani ya gari ya jeshi maalum kabisa kwenda viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuwaaga ndugu zetu kwa pamoja. Bado tuko hapa na ndugu, kama unavyoona bado ni wengi. Utambuzi umefanyika, lakini wote wanasubiri zoezi la kubeba miili likamilike hapa, tuelekee kwa pamoja viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kwenda kuwaaga ndugu zetu. Mimi nakusii kama ambavyo nimekuwa nikikusii muda wote kwamba tuendelee kuwaombea ndugu zetu kwa sababu hali walionayo ni ngumu sana, haielezeki. Waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki wote hali yao si nzuri. Tuendelee kuwaombea kwa sababu maombi ndio kitu pekee tunaweza kukifanya kwa sasa hivi. Kama unavyoona kutoka mochwari wanatoa majeneza kwa ajili ya kuja kuyaweka kwenye gari ya jeshi kuelekea Mnazi Mmoja kwenda kuwaaga ndugu zetu wote kwa pamoja. Nazidi kukukumbusha kwamba maombi ndio kitu pekee ambacho tunaweza kukifanya kwa sasa hivi kwa pamoja, ili kuwa pamoja na ndugu jamaa na marafiki zetu ambao wamepoteza wapendwa wao. Namna hiyo kazi ni kubwa inafanywa na wanajeshi, lakini pia chama cha Msalaba Mwekundu. Yote hii ni kuhakikisha kwamba tunawaaga ndugu zetu kwa heshima kubwa kabisa pale viwanja vya Mnazi Mmoja. Endelea kubaki hapa hapa, updates zote tutakupatia hapa, lakini inafurahisha kuona Watanzania wote tunaungana kwa pamoja kwenye janga hili. Hatuwaachi wenzetu peke yao, tunaungana nao na tunawaaga moja kwa moja wote kwa pamoja kwa heshima kubwa sana. Zoezi la kutoa miili kwa ajili ya kuelekea viwanja vya Mnazi Mmoja bado linaendelea hapa Amana Hospital, na wanajeshi na chama cha Msalaba Mwekundu wanaifanya kazi hii kwa ukubwa sana. Kama unavyoona wanashirikiana kwa ukubwa kabisa. Tunaona ndugu zetu wanatolewa ili kwenda kupewa heshima ya mwisho pale viwanja vya Mnazi Mmoja. Gari ya jeshi ndio gari ambayo inabeba miili hii ya ndugu zetu ambao walipoteza maisha kwenye ajali ya kudondokewa na ghorofa pale soko la KARIAKOO. Tuzidi kuombeana kwa sababu hii ndio njia pekee ambayo itatufanya tusimame kwa pamoja katika kipindi hiki kigumu. Wanajeshi wanafanya kazi kubwa, chama cha Msalaba Mwekundu pia kinafanya kazi kubwa sana, lakini pia kama unavyoona kule watu wanaenda kupewa vibali kule kwa ajili ya kuchukua miili yao. Kwa hivyo tuzidi kusema kwamba tuombeane. Hayo ni majeneza ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kwenda kuhifadhia miili ya ndugu zetu ambao walipoteza maisha kwenye ajali ya KARIAKOO. Na hapa tulipo ni mochwari ya hospitali ya Amana. Kwa hivyo wanatangaziwa ndugu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutambua miili ya ndugu zao kwamba anayetaka kuchukua mwili leo basi afike pale afuate utaratibu ili waweke mwili wa uhifadhi vizuri kwenye majeneza na kwenda kuiaga kwa heshima viwanja vya Mnazi Mmoja kwa pamoja wote. Niseme tu tuzidi kuwaombea ndugu zetu kwa sababu hili janga ni la taifa zima, na kama unavyoona majeneza ni mengi sana, kwa hivyo watu wengi sana wamepoteza maisha. Tuzidi kuombeana kwa sababu hali hii inatukumba wote tu na ni janga ambalo linatuathiri wote. Tuzidi kuombeana. Wingi wa majeneza haya unakuambia hali halisi ya watu waliopoteza maisha pale. Tuzidi kuombeana. Kila mtu azidi kumwombea mwenzake kwa sababu wote hatujui kesho yetu. Tuzidi kuombeana, lakini pia Unapomwona mtu amefikwa na jambo, basi tambua kuwa hata wewe linaweza kukufika. Kwa hivyo zidi kuwaombea ndugu zetu, tuzidi kuwaombea. Mara kadhaa nimekuwa nikikukumbusha kwamba maombi ndio kitu pekee kitatufanya tusimame kwa pamoja muda huu. Watu ni wengi sana hapa hospitali ya Amana na wote wamekuja kwa ajili ya kuchukua miili ya ndugu zao na kuipeleka viwanja vya Mnazi Mmoja ili twende wote tukaage kwa pamoja. Wanajeshi wanafanya kazi kubwa sana ya kubeba majeneza kwenye gari ya jeshi ili kuelekea viwanja vya Mnazi Mmoja kwenda kuaga ndugu zetu kwa pamoja. Hii ni pigo kubwa kwa taifa, lakini limetufika, hatuna budi kulikubali na kulipokea kama lilivyo. Inasikitisha sana, lakini hatuna budi kupokea hali kama ilivyotufika. Tuseme tu tuzidi kuombeana kwa sababu hii yote ni ya kwetu Watanzania wote. Majeneza yanapelekwa mochwari kwa ajili ya kuwekewa miili ili tuende tukaage kwa pamoja pale viwanja vya Mnazi Mmoja. Inasikitisha, inaumiza sana kama Watanzania, lakini hatuna budi, imetufika. Inabidi tukubali kwamba lililotokea limetokea. Lazima tukubali kwamba limetokea, tufanye taratibu za kuwapumzisha wenzetu kwa heshima, kwa usalama kabisa, ili tuendelee na maisha mengine. Lakini tunapaswa kuwaombea katika kipindi hiki ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu wote ambao wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki. Tuzidi kuwaombea kwa sababu maombi ndio kitu pekee kitatufanya tuungane nao kwa pamoja. Haya ni majeneza matupu ambayo yanaingizwa mochwari kwa ajili ya kwenda kuwekewa miili, na wanajeshi wako pale kwenye gari ya jeshi wanachukua miili hii kuhifadhi kwenye gari kuelekea viwanja vya Mnazi Mmoja. Hakika sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Tuzidi kuombeana sana. Ayubu 1 mstari wa kwanza na yenyewe inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Niseme tu tustiki kwenye maandiko kwamba sisi wote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Leo ndugu zetu wametangulia, lakini kesho inaweza ikawa ni sisi. Tuzidi kuombeana ndugu zangu, tuzidi kuombeana. Kila mtu atafariki, kila mtu kifo kitamkuta, kila mtu umauti utamkuta. Na kama unavyoona watu ni wengi, watu wamelia mpaka wamechoka, wamekubali kwamba hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuipinga. Kwa hivyo unawaona hapa ni ndugu wa Tanzania wenzetu ambao wako hapa kwa ajili ya kubeba miili ya ndugu zao na twende kuiaga kwa pamoja kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Inasikitisha sana, lakini huwezi kupingana na kazi ya Mungu. Tuko hapa kuhakikisha kwamba faraja inasambaa kwa kila mmoja ambaye amepoteza ndugu yake, na ndio maana tunaenda kuwaaga kwa pamoja ndugu zetu, kuheshimu yale yote ambayo waliyatenda wakiwa hai. Niseme tu tuungane na Watanzania wote kusema kwa heri kwa ndugu zetu ambao wamekufa pale KARIAKOO. Inasikitisha sana na inahuzunisha sana, lakini ni kazi ya Mungu, hatuwezi kupingana nayo. Na hivi ndivyo ambavyo watu wetu tunakwenda kuwaaga kwa heshima kubwa sana pale viwanja vya Mnazi Mmoja.